Hello, jina langu ni Kassa Saif na upo tena katika chaneli yetu ya Kassa Online TV, na siku ya leo nataka kukuonyesha tatizo lile ambalo limekuwa sugu. Leo nimekuletea suluhisho la tatizo hili. Leo nitakuonyesha dawa ya libido ama nguvu za kiume. Unaijua we dawa ya nguvu za kiume? Leo nimekuletea hapa, na wewe kuwa mpole na utulie, nitakuonyesha hapa hapa dawa halisi itakayokusaidia tatizo la nguvu za kiume. Lakini kabla hatujakwenda kujua dawa hii ambayo inaweza ikaenda kukusaidia, ninayo muda huu hapa. Kabla sijakupa dawa hii ukaweza kuifahamu, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata mambo mengi mazuri ambayo kwa namna moja ama nyingine yana mguso katika maisha yetu. Hakuna kitu muhimu tunakifanya katika ulimwengu huu isipokuwa lazima urejee katika familia. Tunajiandaa kuzijenga familia. Lazima familia zijengwe katika misingi mbalimbali ya maadili, ya dini, ya ufahamu, utambuzi, kujua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikakushape. Kumbuka, kama katika swala hili lisipokaa vizuri, basi pia ujue kuna uwezekano mambo mengine ya kwako ya kiuchumi yanaweza sikae vizuri. Sasa twende moja kwa moja kuangalia ni vitu gani vya msingi vya kufahamu kabla sijakwambia dawa hii ambayo inaweza kukusaidia katika tatizo hili la nguvu za kiume. Na jambo la kwanza ambalo huwa naamini nataka nikwambie ni kwamba huwa hatujui kwamba tatizo la nguvu za kiume linaweza likasababishwa na kukosa ushirikiano kutoka kwa kina mama. Maana tatizo hili sana watu wanajua liko kwa kina baba, lakini kama utakosa ushirikiano unaotakiwa, unaweza ukajikuta unajihisi una tatizo hili. Na asilimia kubwa watu huwa wanapata ugonjwa huu kisaikolojia kwa kuhisi ni nao, na wakati mwingine hata hawana. Kwa hiyo kukosa ushirikiano kunaweza kukupelekea ukapata ugonjwa huu. Na kama mwanamke asipokuonyesha ushirikiano, ajabu ni kwamba kama umeweza kwenda raundi moja alafu umeshindwa kuendelea, raundi ya pili ili uone kama unaweza. Kwa mfano ingetokea, sichukuliwe hivyo, una kijakazi wako, same time akija mama akakaa pembeni, akakaa yeye pale ambaye ni dada wa kazi, utajikuta yule mtu amepata nguvu mpya na uwezo wa kufanya zaidi ambavyo alikuwa anafanya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu amekutana na kitu kipya. Hivyo wanamume wengi huwa wanahitaji kukutana na vitu vipya, lakini hawavipati. That's why unakuta wakati mwingine wanakuwa demoralized katika jimai ama tendo la ndoa. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka nikwambie ambalo linaweza likakugusa kidogo kutokana na tatizo hili ambalo limekuwa likikumba jamii kubwa sana ya Kitanzania na dunia kwa ujumla, ni kile kitendo cha kutokujua kwamba mwanamume huwa jimai inakwenda kuanzia dakika 3 mwisho 7. Ukimwona mwanaume anaenda zaidi ya hapo, manake huyo ni yule mtu anayechelewa sana. Kawaida ile normal, tendo lile kuwa normal kawaida ni dakika 3 mpaka 7. Ukijiona unapitiliza, pia jue ni wewe ni mtu ambaye una uwezo extra, lakini uhalisia kwa kujiandaa mwisho ni dakika 7. Dakika 3 mwisho 7. Hizi ndio dakika kitaalamu. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka uweze kulifahamu, ukiwa na mawazo mengi sana, ukiwa hujala, ukiwa hujanywa maji ya kutosha, ukiwa na mastress yale, huwezi ukalihimili hili jambo. Kwa pia lazima ujidhibiti katika hilo. Lakini pia jambo ambalo nitaka nikujuze siku ya leo, lazima ujue kwamba mwanamke, kwanza tuanze na mwanamke. Mwanamke kwa wiki huwaza kufanya jimai mara 3. Kwa wiki nzima anawaza mara 3. Fikra zake ana uwezo wa kufanya mara 3. Lakini mwanamume anawaza kufanya jimai ama tendo la ndoa mara 10 kwa siku. Hivyo mwanamume anakwenda mara 3 zaidi ya kufikiri kuhusu jimai kwa siku moja, yeye anawaza mara 10, wakati mwanamke kwa wiki nzima anawaza mara 3. Hivyo basi kumfanya huyu mtu aonyeshe ushirikiano kama tulivyoongea pale mwanzo, inatakiwa pia wewe pia ujue jambo hili, na ukijua jambo hili kama hana hisia ujue namna gani unaweza ukazirejesha ili uweze kuliendea jambo lenyewe. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la msingi pia, watu kutokujua tiba sahihi ambayo inaweza kuwasaidia. Matokeo yake wanakula na kunywa vitu tofauti tofauti ambavyo vingine havijawa authorized kitaratibu kidunia ama kinchi, na matokeo yake unakuta wanajiharibu zaidi, wanapotea katika ulimwengu huo, na matokeo yake wanabaki kuwa na matatizo ya kisaikolojia, kuhisi mimi tena siwezi. Lakini pia wanawake huwaga na tatizo hili, ila watu hawajui. Mwanamke anaweza kuwa na tatizo la kuchelewa. Kwa kuwa wewe unaishia dakika 3 mpaka 7, ilitakiwa na yeye anaweza akafika kwa kipindi hicho hicho. Lakini kwa kinyume chake, kinachokuja kutokea, Inaweza ikamchukua zaidi ya dakika 7, 10 mpaka 14. Hivyo basi wakati mwingine wao ndio huwa wana tatizo hili. Na cha kufanya na jambo la msingi ambalo linatakiwa lifanyike ni wewe pia umsome mwenza wako yupo katika mazingira gani. Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe tiba halisi ya nguvu za kiume ama libido ama impotence. Na tiba yenyewe nimesema nitakuonyesha hapa, hivyo lazima nikuonyeshe tiba yenyewe na itambulisha kwako, inaitwa Troika. Troika hii hapa, ninazo boksi mbili ambazo ndizo huwa tiba halisi kwa mtu ambaye ana tatizo hili la nguvu za kiume. Na Troika ni nini? Troika ni product maalum iliyotengenezwa kwa kutumia mimea asili mitatu. Mmea wa kwanza unaitwa Tongkat Ali, mmea wa pili unaitwa Ginseng na mmea wa tatu unaitwa Ganoderma. Mimea hii imechanganywa kwa pamoja na kutiwa katika product hii ambapo ina nguvu kubwa. Nitaelezea kwa kifupi. Ginseng ni mmea ambao unatumiwa sana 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 katika nchi za Asia, hasa China na Malaysia na Philippines. Ni mmea ambao ndio kitoweo kifungua kinywa cha asubuhi cha watu hawa, na wanakitumia kwa sababu ginseng husaidia sana kuondoa bad cholesterol, lehemu mbaya katika mishipa ya damu, mafuta yale mabaya yaliyogandamana katika mishipa ya damu, ambayo inaweza kukuwezesha pia. Kumbuka jambo hili ili uweze kuliendea linakuhitaji sana damu yako, circulation of blood iwe nzuri. Hivyo basi unapoondoa lehemu mbaya inakusaidia pia jambo lile uweze kuliendea inavyotakiwa. Moja. Lakini pia cholesterol, ginseng inakusaidia pia katika jambo hili, inasaidia katika kufanya stimulation katika jambo hili, hasa kwa mwanamume na hata pia wanawake, lakini hasa nazungumzia wanaume. Lakini pia tunapozungumzia mmea wa Ganoderma, mbali na kwamba utakusaidia katika tendo hili, lakini pia Ganoderma inasaidia kuondoa different vimbe mbalimbali katika mwili, hasa wale wanaokuwa na fibroids na vimbe zinginezo zilizoko katika mwili. Inasaidia sana. Pia inawasaidia mpaka watu ambao wanakuwa na ugonjwa wa kisukari. Lakini mimi point yangu ya msingi ni kwa watu ambao wana tatizo la nguvu za kiume, na ndio lengo kubwa hapa. Lakini pia mmea kabambe na wa mwisho unaitwa Tongkat Ali. Wakati unagunduliwa mmea huu, ilikuwa ni nchi ya Malaysia. Waligundua katika nchi ya Malaysia ambako kuna watu walikuwa wanatizama maajabu pindi wakipeleka mbuzi wao kule machungoni, wanagundua kwamba mbuzi wale wakitumia ule mmea, wakiula majani ya ule mmea, kunakuwa kuna fujo inatokea, wanapandana, lakini pia wanakuwa yale madume yako very strong, na watoto hata wanaozaliwa wanakuwa katika afya bora. Wakalazimika wanasayansi kuanza kufuatilia ule mmea una nini. Baada ya kufuatilia wakagundua kumbe mmea wa Tongkat Ali una uwezo wa kumsaidia mwanadamu au mnyama wa aina yoyote kuweza kufanya stimulation maradufu zaidi alivyokuwa mwanzo. Lakini pia haubusti kumfanya mtu akitumia hapo aathirike. No, inamsaidia pindi litakapofikia tendo husika, anakuwa na uwezo wa kuweza kuperform inavyotakiwa. Sasa hii mimea mitatu yote ambayo inaweza ikafanya kazi kubwa sana imechanganywa katika product inaitwa Troika. Na ukitaka njia rahisi utajiuliza, sasa mimi nina tatizo hili, nitaipataje hii product ya Troika? Nitakupa namba za simu za mtu ambaye na uhakika ukimpata umezipata wherever you are katika nchi hii ya Tanzania. Huyu mtu ni dada, tahadhari kutokumsumbua. Dada huyu ni mashuhuri na ana uwezo mkubwa wa kukusaidia. Anaitwa Maimuna, anapatikana Edimac International Dar es Salaam iliyoko Masaki. Na dada huyu namba yake ya simu nitakutajia ni 0717 44 25 55. Narudia 0717 44 25 55. Ukipiga namba hizo kwa lengo jema la kuhitaji product hii, atakupatia, ninakusaidia ili uweze kuipata. Ndani yake ina sachet 20. Hizi sachet 20, vipakti vidogodogo viko 20 humu. Kila pakti moja utachanganya kwenye maji mils 150. Kile kikombe kidogo cha chai kama vile vya kahawa kikuna kinazidi kidogo. Unachanganya pakti moja. Baada ya kuchanganya pakti moja, utatumia na baada ya kutumia matokeo yake utayaona kwa siku, nafikiri vinatumika viwili. Utaona matokeo yake within 24 hours, na matokeo yake sio ya kwamba uishindwe hata kufanya shughuli zako, no.
Inapofika jambo husika, result yake lazima utanitafuta. Mimi nachotaka ni kuachie ni kwamba hebu comment hapo chini ni kitu gani kizuri ulichojifunza katika mada hii ya leo, lakini pia nini unatamani tuweze kukushauri juu ya jambo hili, kwa sababu tayari tumeshapitia katika mstari huu na tunafahamu kwamba ni watu wengi sana na matatizo haya. Kuwa huru, acha pale contact yako kama unataka tukupigie simu labda kutukupa ushauri zaidi, lakini pia jua kwamba maisha yako yamelei sana katika jambo hili. Hivyo basi lazima uhakikishe unakuwa makini nalo. Nataka nikukumbushe usisahau kusubscribe katika channel hii kwa sababu itakupatia mafunzo mengi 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 ambayo mwisho wa siku yatakuwa na manufaa katika maisha yako. Asante sana, mimi ni Kassa na hii ni Kassa Online TV. Shukran.